Ndugu zangu wa baba wa kivita na historia ya dunia, asanteni sana. Sasa tunajaribu kuangalia katika moja ya vita vya Urusi na Ukraine. Ni vita vyenye gharama kubwa sana, kubwa sana, na sio tu gharama kubwa kwa kwamba pesa na aina ya silaha ambazo unazitumia, lakini pia gharama maana kama vinagharimu maisha pia ya watu, na pengine vinagharimu maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Nakumbuka mwaka jana nadhani Ukraine alishambulia moja ya fleet ya Urusi katika upande wa Bahari Nyeusi. Marekani alisema anafuatilia kwa karibu sana. Uingereza akasema anafuatilia kwa karibu sana. Wakati kumbe Uingereza ndio aliyeshiriki, ndio aliyowasaidia wa Ukraine washambulie fleet ya Urusi ndani ya Bahari Nyeusi. Lakini taarifa ambazo zilikuja wakasema wao wanafuatilia kwa ukaribu sana. Hao ndio Wamarekani. Usiwaamini sana kwa matamshi yao. Usiwaamini sana. Lakini kwa viongozi wangu wa Afrika na waacha kwa sababu wao ndio wanaowaamini sana. Baadaye kidogo tukasikia bomba la gesi, bomba kubwa kabisa, mradi mkubwa kabisa barani Ulaya uliokuwa una stabilize the economy of Europe. Supplying na supply gesi. Bomba hilo kutoka Moscow kwenda Ujerumani likalipuliwa. Taarifa zikawa nyingi sana, lakini Marekani akasema anafuatilia swala hilo kwa karibu sana, wakati yeye ndo aliyehusika, yeye ndo aliyehusika, ndo aliyemshawishi na aliongea Joe Biden, nadhani ni Joe Biden nadhani 2000 nadhani mwishoni kabisa Marekani ndo aliongea, White House ndo aliongea mwishoni kabisa 2021 Disemba hivi au mwezi wa kwanza nadhani 2020 na 2022 mwezi wa kwanza au Disemba 2021. Wamarekani wanasema hivi, endapo Urusi akivamia Ukraine watalipua bomba la gesi, na wakalipua kweli, lakini baadaye akasema wanafuatilia kwa karibu sana. Haya, tumekaa kidogo tuka Alexandria Dugina akachapwa akalipuliwa huko, tukio kubwa la kigaidi la kwanza kabisa ambalo lilishtua ulimwengu. Ambao Zelensky alimtuma, si ndo na jasusi yule dada, si ndo maskini ya Mungu ana chochote, akatumwa tu, au mbuzi wa kafara, amna anayejua, akatumwa kule akafanya ugaidi, baadaye akimbilia, na alikimbilia Estonia. Anaitwa Natalia, dada ambaye alipitia Donetsk akaenda kufanya ugaidi Moscow, kwenda kumuua mtoto wa Alexandria Dugina, Daria Alexandra Dugina aliuawa. Marekani akasema anafuatilia hilo swala kwa karibu sana. Haya, ukiachia hayo pia, achia hayo tu pia, Ukraine akaanza kushambulia Belgorod, mipaka ya Urusi, shambulia Belgorod. Akasema Marekani ya kwamba sisi hatujampa silaha Zelensky ili ashambulie mipaka ya Urusi. Akasema pia anafuatilia kwa ukaribu sana. Sijui ni ukaribu upi ambao anauzungumzia. Kama hiyo haitoshi, wananzengo, wanya Lukusa, Wanyankole. Sasa kama haitoshi, ndio ikaja mwisho wa siku sasa likafanyika la kufanyika, Marekani au Ukraine akashambulia tena daraja kwa mara ya kwanza huko Crimea, likashambuliwa vibaya mno, uharibifu mkubwa ukafanyika, mkubwa sana. Baada hapo pia tukasikia kwamba Marekani akasema anafuatilia swala hilo kwa karibu sana. Anayempa silaha Ukraine, anayemfadhili Ukraine, anayempa taarifa za kijasusi Ukraine, anayempa taarifa kuhusu Urusi Ukraine ni Marekani kwa 82%. Marekani ndo anayeongoza kutoa msaada nchini Ukraine, ni yeye. Lakini nakwambia anafuatilia kwa karibu sana. Sasa tumeona tena daraja limelipuliwa tena kwa mara nyingine tena. Limepigwa na raia wamekufa. Kwa kutumia mtambo ama mfumo wa ulinzi kutoka Uingereza, Storm Shadow, ndio imetumika kushambulia tena.
Marekani amesema anafuatilia kwa karibu sana. Wakati taarifa zilizopo zinasema kwamba NATO wamehusika pakubwa katika shambulizi hilo la daraja la Crimea. Wao wanasema wanafuatilia kwa karibu sana. Huyo ndio Marekani. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, kama hiyo haitoshi, maana nyie ni ndugu zangu. Majuzi tu hapa, kama mnakumbuka, kuna tukio kubwa limetokea. Kubwa sana. Majuzi tu hapa, tarehe 26 mwezi wa 6, tarehe 24 mwezi wa 6 2023, baada ya Prigozhin, mtata huyu na bilionea barani huko Urusi, na aliyekuwa msimamizi na kiongozi wa kundi hatari kabisa duniani kwa miaka hii ya 50 hapo iliyopita, kundi hatari kabisa la Wagner, basi vurugu zikatokea hapa na pale, wa magharibi wakafurahi, wakakenua. Marekani akasema anafuatilia swala hilo kwa karibu sana. Huyo ndo Marekani. Huyo ndo Marekani. Sasa tukio la hivi juzi za kushambulia Crimea ndo limemshangaza Vladimir Putin. Naye ametangaza msiba. Vladimir Putin naye ametangaza msiba, msiba mzito. Ametangaza msiba mzito. Ametangaza kiama sasa. Sasa tunasubiri, mimi na Santiago na wengine wote tunasubiri ni maamuzi gani ambayo Vladimir Putin anaweza akatumia. Kwa sababu amejaribu pia Zelensky kuendelea kushambulia Crimea. Sio tu kwamba alishambulia moja hilo, alipiga makombora mengi sana. Drones nyingi sana zilienda pale. Nyingi sana. Zingine zimetengenezwa Uturuki. Unaweza ukaimagine Uturuki ambao ndo rafiki wa karibu sana wa Vladimir Putin, mshirika wake wa karibu sana na mlinzi wake wa karibu sana na ndo jirani yake mwema kama sio Pemba. Lakini Uturuki kumbe ana supply na yeye drones zake nchini Ukraine. Usimwamini mtu. Mimi ndo naye kuambia hivi, usimwamini mtu. Lakini ninavyokuambia hivi na wewe pia usimwambie mtu. Ni siri yako wewe, usimwamini mtu. Njaa ni mbaya. Njaa ni mbaya. Anasema bora umaskini wa akili, umaskini wa tumbo kuliko umaskini wa akili. Bora umaskini wa mali kuliko umaskini wa akili. Hata hivyo kwenye hii dunia wenye akili tupo wachache. Wenye akili ni wachache sana. Wenye akili ni wachache sana. Sasa Uturuki, basi baadhi ya drones za Uturuki zimekamatwa huko nchini Ukraine. Zimeshikwa baadhi ya drones ambazo Ukraine inazitumia zimetoka Uturuki, zimetengenezwa Uturuki. Sasa jiulize, zimeendaje endaje? Zimefikaje fikaje? Zimeenda lini? Usimwamini sana Erdogan, sio mshirika mzuri sana Erdogan. Sasa ukiangalia Urusi ametangaza balaa kwamba wanajeshi zaidi ya 100,000 na wameonekana katika mji wa Belgorod, 100,000, na magari zaidi ya 20,000 yameonekana na vifaru vya kutosha vimeonekana katika mji wa Belgorod. Hii ina maana kwamba huenda Vladimir Putin ana mpango wa kuvamia Kharkiv, sababu mashambulizi mengi pia yanatokea Kharkiv. Na mashambulizi mengi yanayopiga Crimea yanatokea Odessa vile vile, na mashambulizi mengine hayajulikani yanatokea wapi. Lakini Zelensky anajaribu kila kukicha kushambulia Donbass, kushambulia Urusi, kushambulia Crimea, anajaribu kila kukicha, isipokuwa ni kwamba Urusi sio taifa dogo, ulinzi ni mkubwa. Hata ndani ya Ukraine, hata wa Ukraine wenyewe wana mifumo ya ulinzi mingi tu, wametega kila kona. Wametega kila kona. Vita hivi ni vita vyenye gharama kubwa sana ambavyo hatukuwahi kuvishuhudia. Vina gharama kubwa sana. Sasa wasiwasi wangu na hofu yangu mimi, wataenda mpaka lini? Ndio wasiwasi wangu. Wataenda mpaka lini? Watamalizana mpaka lini? Ni nani wa kulipa hizi gharama? Hizi gharama nani atazilipa hizi gharama? Nani atalipa gharama ya vita? Nani atalipa hizi gharama? Na wasiwasi wangu ni kwamba Vladimir Putin anamchekea chekea sana Volodymyr Zelensky. Amekuwa mpendwa kama ambavyo ndugu yangu Isa Besni Mwakilembe anavyosema kwamba Vladimir Putin amekuwa ni mpendwa, amekuwa mtaratibu mno, amekuwa mstaarabu mno. Lakini ndugu yangu mimi anasema vita ni taratibu, kwamba Sola hawezi kutumia nguvu kubwa, lakini sasa maumivu haya adui anazidi kupata nguvu, na wamesema sasa hivi hawatapangiwa, hakuna mtu wa kumpangia Zelensky wapi pa kupiga. Namzungumzia Zeleboy.
Hakuna mtu wa kumpangia Zelensky wapi kupiga, atashambulia mahala popote pale kwenye mipaka ya Urusi, vile ambavyo wao itakavyowapendeza ndivyo watakavyofanya. Bado mambo ni mpekeche mpekeche. Bado mambo ni mukide mukide. Nani atakayelipa gharama hii? Urusi naye anaingia gharama kubwa, Zelensky naye anafadhiliwa pakubwa, Marekani naye achoki, Umoja wa Ulaya wachoki. Nani atakayelipa gharama ya vita? Maana bado mambo ni mpekeche mpekeche. Mimi ni washukuru ndugu yangu, natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Natamani sana vita vingeisha kesho, lakini mimi ni nani leo? Natamani sana Volodymyr Zelensky ama Zeleboy waingie kwenye makubaliano, wayazungumze, wayamalize, ili kuepusha maafa na mauaji zaidi, lakini mimi ni nani leo? Natamani sana niende nikasimamishe vile vita, lakini mimi ni nani leo? Nawashukuru sana baba wa kivita na historia ya dunia, ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele, katika Mungu. Katika Mungu. Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati wa amani, kwa sababu itakula kwako isipokula kwao. Asanteni sana.